Naam, karibu sana. Tunaendelea na Sema na Citizen. Kijiwe leo kimewaka moto hapa tukijaribu kuweza kuimarisha FC Leopards. Maana ukiangalia tu picha ni jamaa ameshika Biblia akiwa na matumaini kwamba Mungu ataingilia kati angalau FC Leopards isonge mbele. Lakini hapa kwa ndugu yetu hapa Daktari Dan Shikanda anasema tutajisaidia na Mungu atusaidie, lakini hatuogopi, tutakuwa imara zaidi. Ni tatizo ambalo ukiliangalia jinsi ambavyo vilabu hivi sasa vinasajili wachezaji, maandalizi yao, na pia kuna kitu kingine kwamba kisaikolojia mchezaji akiona vitu kama hivi inadhihirisha wazi kwamba mtakuwa na mwanzo mgumu wa msimu, kitu ambacho tayari FC kimewatosha kwa msimu ulioisha, maana kulikuwa ni msimu mbaya kabla nguvu kuja na kuweza kujaribu kuweza kuifufua FC Leopards.
Kabisa. Mgumu kabisa.
Je, hii tunasema kwamba kuanzia sasa FC bakie historia ama tuko tayari kulinda historia ya FC? Maana kuna shabiki anauliza sema, Rashidi, tunavyoendelea AFC kwa msimu unaokuja itakuwa ni ya kukumbukwa, ilifanya hivi miaka nyuma, lakini sio ya kuleta ushindani katika ligi.
Rashidi, sisi tunataka tulinde historia ya AFC. AFC haitabaki historia. Nakumbuka nikiwa hapa na mwenzako nilimwambia hatutakubali AFC kuwe relegated. Tulikuwa namba 18 kwenye league, kwa hiyo nini jadwali ya league. Na tukakuja tukafanya kila jitihada kuhakikisha timu inasonga juu iepuke na hiyo relegation. Nimechaguliwa na tumechaguliwa na wenzangu wawili. Na tuko na branches zote ziko nyuma yetu. Na ile kitu nafurahia na branches zetu za AFC, after uchaguzi, pahali popote mtu alikuwa, wala alikuwa wana support Musundi na Mai, tumekuja pamoja. Na sisi tunataka tutengeneze hii team. Hii team ni yetu. Na hatutaregea, hatutarudi nyuma tuanze kupatia watu nafasi, wale watu wanataka AFC ikuwe historia. Sababu hao watu tunawajua vizuri sana. Na sio mara ya kwanza wanafanya hizi vitu. Hizi vitu zimefanywa karibu mara 6. Na sisi hii mwaka after uchaguzi tulisema ya kwamba tumepewa mandate. Na jambo kuu langu nataka AFC icheze mpira kwa kiwanja. Waanze kucheza mpira mzuri wa kuvutia mashabiki na kuvutia wadhamini.
Nazungumza vizuri na Jacob Isia, maanake tayari ukikosa mfadhili kama atakimbia, labda shabiki.com itaweza kuwafadhili mkizungumza nao vizuri, maanake wao wameweza kufuata kanuni na sheria za leseni mwaka 2019, mwaka 2020, na leseni yao iliweza kupigwa muhuri na BCLB tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2019, kwamba wao wameweza kufuata sheria zote, wameweza kutekeleza taratibu zote kwa mujibu wa sheria, na BCLB walisema inatosha. Shabiki.com 1 Julai 2019. Kwa hiyo endelea kula uhondo. Kwa hiyo Jacob Isia, ukiona daktari ana mdhamini, labda mdhamini amekimbia, wasaidieni.
Ndio. Nitamuelekeza mahali ambapo atakwenda. Nitamuonesha, sitampeleka mimi kwa mkono, nitamwambia ni upande huo.
Enda kule.
Lakini daktari, kuna swala ambalo tumezungumzia na tulivyosema kwamba matokeo mwisho wa siku huwa ni kwa uwanja. Nikiangalia orodha ambayo imetoka kwa wachezaji ambao wametoka kwenye klabu ambao walikuwa msimu jana, umezungumzia Cheche tayari nimeona kwamba kandarasi imekwisha. Paul Were alikuja pia kasaidia, kandarasi imekwisha. Nimeona kina Azizo Kaka wanatoka, akina Kaeza na wachezaji wengi sana ambao ni wa kimataifa. Kuna swala nzito sana limekuwa ndani ya AFC Leopards, scouting policy. Na ni vizuri tunaongea mchezaji ambaye alichezea Harambee Stars, kacheza pia AFC Leopards, anafahamu mchezo wa uwanja na pia una ukufunzi na usimamizi. Scouting policy ya AFC Leopards ukiangalia kiujumla imekuwa namna gani kwamba wachezaji wanakuja msimu mmoja, mchezaji ametolewa Rwanda, ametoka Tanzania, ametoka Kongo, lakini haoneshi chochote ambacho ni cha ushindani kulingana na wachezaji wengine hapa nchini Kenya. Na labda mtazamo wako kwenda mbele, kitu gani mpaka kifanye kwamba wachezaji ambao wanaletwa pale ndani ni mtu ambaye anaweza kupigania hadhi, acheze msimu mmoja, miwili, mitatu, akitoka faida yake imeonekana, hususan wale wa kule upande wa nje?
Ya, kumekuwa na a wrong scouting policy, hiyo nitakubaliana na wewe, na tunajaribu kustreamline vitu, kurekebisha vitu. Tumeona wachezaji wakija AFC wanacheza muda mfupi wanaenda, na wakienda hakuna kitu yote AFC inapata. Hawa watatu tulileta katika huu msimu wakati ulikuwa katikati, hiyo ni Cheche, Sote na Were, au tuliwaleta emergency watusaidie, wa inject some quality tusiende relegation. Mimi sizungumzia hao. Nazungumzia wengine kama hao umeona kina Wayeka, kina Kaeza,
Kaeza,
kina Bakame goalkeeper.
Bakame,
Nataka ushikilie tafadhali Daktari Dan Shikanda. Tumeweza kutafuta aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa AFC Leopards wakati mmoja, Mathew Opora, kwa njia ya simu ili aweze kuzungumza nasi. Mathew Opora, mzee wangu, kama unanipata, karibu sana katika Sema na Citizen, na nitakupeleka moja kwa moja tu kwa swali moja, ni kwamba je, kuna tatizo gani wewe na AFC Leopards?
Oh, asante sana Radio Citizen. Hata umesema iko shida gani ya Leopard?
Tunazungumzia kuhusu AFC Leopards. Nini kipo kati?
AFC Leopards Sports Club. Yes, iko shida gani?
Nauliza tu kwa sasa hivi kwamba AFC Leopards kuna matatizo ambayo yanaendelea hapa na pale. Wewe kama mdau ambaye ulikuwepo wakati wa nyuma, je, mmekuwa na mchango gani kwa wale ambao wanaendelea AFC Leopards?
Kweli? Yes. Oh, shida sasa hii inakumba club ni kwamba haijasajiliwa kirasmi kulingana na katiba ya Sports Act 2013, na tayari barua ziko za registrar ambao ameona kuna shida kwa club, haikufuata maagizo yake. Hiyo ndio shida iko kama kwa club.
Na je, umekuwa na tatizo lolote na baadhi ya wachezaji ndani ya AFC Leopards? Kama mtu ambaye uko nje lakini unafuatilia masuala ya klabu, umekuwa na tatizo lolote na baadhi ya wachezaji?
Oh, wachezaji wa AFC Leopards ndio muhimu sana. Utakuwaje na shida na players wako wenye wanakusaidia timu? Wachezaji wote wa klabu AFC ndio wamefanya timu inakuwa hivyo, ni wote ni wazuri. Sijakuwa na tatizo lolote na players wote. Wote ni wazuri. Mimi niko na tatizo na uongozi wa klabu, si players. Players ni watu muhimu sana ambao wamesaidia timu, lakini uongozi wake ndio iko tatizo. Wamekataa kufuata maagizo ya Registrar of Sports Club. Hata baada ya kupata barua ya Sports Registrar, wakaanza ile mkutano wa juzi walisema wanachaguana, walikuwa na kiburi tu na wakakataa. Hii ndio shida iko hapa, lakini si mambo ya uchezaji, si mambo ya funds, ni uongozi wenye umeharibu club, si players.
Naam, kuna tofauti yoyote ama kuna sintofahamu iliyopo kati ya wewe na mchezaji Cheche?
Kwa nini? Why? Why?
Dan Shikanda nataka azungumze na wewe hapa Mathew Opora.
Kwa nini?
Niko na Dan Shikanda aweze kuzungumza nawe mawili mawili matatu. Dan Shikanda, zungumza na Mathew Opora.
Habari ya mzee.
Eh? Oh, salama. Oh, shika daktari.
Wewe mzima?
Sema. Yeah. Mzima kabisa.
Kuna wachezaji wa AFC Leopards wanahangaika sana vile unaandika katika mitandao za kijamii kuhusu hii nyokolization ile unasema hawafai kukua wanachezea timu ya AFC, na hii imedhuru wengi mpaka kuna wale wamekataa kusajili na timu iende mbele. Hiyo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili,
Aha.
unanisikiza?
Nakusikiza kabisa.
Wewe kwa mitandao za kijamii unapenda kuandika Dan Shikanda sio hajachezea AFC Leopards, despite the fact unajua vizuri sana nimecheza AFC Leopards miaka 5 na nimeshinda taji la league na AFC Leopards miaka 3. Kuna tatizo gani na wale watu wamechezea AFC? Alafu swali la mwisho, mbona unataka branches zikuwe dissolve?
Yes.
Mumeenda kwa registrar mnasema ya kwamba AFC haijafuata Sports Act, na katika hii nchi ni vilabu mbili peke yake zimefuata Sports Act.
Okay. Okay. Nitaanza la kwanza.
Naam.
Yes.
Umetamka jina Nyolokola.
Yes.
Maana yake ni nini?
Unasema ya kwamba officials wa AFC wanafanya AFC inakuwa ya Wajaluo, nyokolization. Unapenda kutumia hiyo kwa mitandao sana na ina affect wachezaji wetu.
Oh, kwa hivyo mtandao kama gani?
Kuna watu wanapigia wachezaji wetu simu wakiwatusi.
Mtandao kama gani? Kwa sababu mimi sijatusi player. Sijawahi tukana player. Player ni kiungo muhimu sana wa club. Kama kuna player hata wengine hatuna mambo na hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kutusi players kwa njia yote ile. Kama hiyo ndio mentality yako, unaenda kwa studio kuongea uongo, my friend, I think hapo utakuwa unasaidia club. Club matatizo iko si ya players. Na players ni watu muhimu sana, huwezi kuwatukana. Alafu hii nyingine wamesema ni kwamba ati wewe ulichezea AFC Leopards. Mimi sijakataa ulichezea club, lakini pia ulitoka club.
Ukaingia Gor Mahia si mbaya, kuchezea Gor Mahia pia si mbaya, lakini hatujasema kwamba players kucheza awe kabla yote ile, kwa sababu timu ya club FC ni national, inashika Kenya mzima, hata dunia mzima, hata East and Central Africa. Umeona picha ya Kadenge kule Tanzania inatambulika. Kwa hivyo club FC ni Eastern Central, nakubali pa players wote wachezee club. Matatizo iko sasa hivi, umesema mambo ya branches. Branches, sisi hatujapinga branches. Sisi shida iko hapo, Mr. Shikanda, ni kama wewe you are new in Jerusalem. Ni kama umeshikwa na I don't know what emotion ama nini, kwa sababu klabu, shida iko club ni usajili wa klabu, na mimi si registrar wa sports ndio nimeandika hizo mabarua. Mimi siwezi sijaenda kwa registrar of sports. Kaigaida mwenyewe ndiye aliandikia sports registrar, na yeye mwenyewe akamjibu, sio bora. Ni ile bora alijibu ni wazi kabisa kwamba uchaguzi haufai mpaka kuna maagizo ifuatwe, si ati Opwora amefuata registrar. It's very wrong kutaja Opwora mahali Opwora hata yuko mpaka kwa njia ambayo umesema hivyo ni uongo. Tafadhali enda kwa registrar, ndio msajili wa vilabu. Rais wa Kenya ashatangaza IBC, lazima apatiwe cheti na Registrar of High Court. Katika sport, wewe kama umechaguliwa na IBC, Registrar of Sports inatakana kutambua akupatie cheti cha kuongoza klabu, si kupuuza. Ni kama hajakupa hiyo cheti, ustahili kujiita the chairman mpaka uagize.
Opwora,
Hiyo ni sheria.
mzee Opwora, ninashangaa kabisa sababu hizi vitu zote umeandika mtandaoni na ziko katika mitandao ya kijamii na unakuja katika,
Yes. Kama gani? Wachana mambo ya mtandao Shikanda.
wewe ndio umeandika katika mtandao ya kijamii hizo vitu zote,
Wewe unajuaje? Can you prove? Can you prove?
na sisi tunakuheshimu na tunataka ujiheshimu.
Uje mtandao gani? Taje wacha mambo ya mtandao. Mimi siko Facebook. Kitu ya kwanza.
Tunasema WhatsApp kwa group inaitwa Bulala na Amani.
WhatsApp gani? Mimi sijai tukana players, my friend. Tumeongea blala mambo ya kuongoza timu kwa halali. Si mambo ya kutukana players. Na wewe tumekwambia umepata cheti cha kuongoza club ama ni yako tu ya ABC?
Bwana Opwora, uliitwa uchaguzi au kukuja?
Wapi?
Uliitwa uchaguzi, uchaguzi ulipangwa na Oscar Igaida na kila mtu alikuja uchaguzi.
Uchaguzi unapangwa wenye si halali.
Mbona wewe hukukuja?
Uchaguzi ambao registrar amekataa, my friend. Waje kudanganya watu. Sasa wewe ustahili kwa yes.
Na Bwana Matthew Opora, nitakuuliza swali moja tu.
Kauliza
Wewe umekuwa FC Leopards, unaipenda FC Leopards, una machungu na FC Leopards.
kabisa. Kwanza niliona Gadenga akicheza mechi ya mwisho 1970.
Waliokuja kina Dan Shikanda, naam, na taratibu, na waliokuja kina Dan Shikanda pia wanaipenda na wengineo. Amuoni kuna haja nyinyi mkae chini kwa pamoja kuweza kutatua matatizo haya?
Correct. Ndio tumewaita Jumapili wakuje tukae pamoja sisi wote ambao tuko na tofauti. Lakini yeye hataki, yeye tayari anajipiga kifua ati yeye ni rais wa FC, hataki kuungana watu wengine. Tumetaka Jumapili kuna mkutano mkubwa wa stakeholders. Wote watakuwa Radio Club. Ili tukaa kwa table moja, tuone shida iko wapi, tusaidie club, tuende mbele. Hatutaki kugombana, hatutaki matusi, hatutaki kudharauliana, na tufate sheria ya Kenya, my friend. Hii ndio shida yetu, hatutaki kufuata sheria. Jumapili kuna wazee na vijana waliokuwa zamani na wao wenye wako, na huyu Shikanda pia tumwalika, lakini yeye ana kiburi sana, hataki kushirikiana na sisi.
Opwora, hakuna mtu ana kiburi.
Anafikiri klabu huwezi kwenda.
Wewe ndio una kiburi sababu kila kitu umeitwa kwa ya klabu kuja uattend, hujawahi kuja. Wewe unaenda kwa mitandao za kijamii, hata wale officials wanaondoka saa hii, wale waliitwa uchaguzi.
We kuja Jumapili.
Wewe ulikuwa unawapiga kwa mitandao za kijamii.
Kuja Jumapili tuongee pamoja uso kwa uso, si kwa simu. Tukae pamoja uso. Ushakaa na mimi uso kwa uso, maana hivi si ulize maneno.
Nishakaa na wewe.
Ulikaa kabla hujaingia rescue team. Na nilikwambiaje?
Nishakaa na wewe nikiwa rescue team.
Kabla hujaingia, nilikwambia mnaingia hapa, hakuna kitu mtabadilisha. Mpaka sheria ifuatwe. Lakini mkaendelea na hiyo mambo bado iko tu. Sasa shida ya club FC sisi wote tukaa pamoja.
Haya.
Sisi wote.
Shukran sana Matthew Opwora.
Club ni ya taifa.
Asante mzee wangu Matthew Opora. Na Matthew Opora na ujumbe mmoja tu, ya yote alizungumza na wewe kabla uchaguzi, anataka umtafute baada ya uchaguzi. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.